Tujiepushe sana kusikia vitu vibaya na kuangalia vitu vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu katika jina la Bwana. Naitwa Celestine Mahenge, mchungaji pale Mwanza. Kitu ambacho naweza nikashare na wewe muda huu, naweza tu kaandika kwamba jiepushe kula chakula kisichokuwa sahihi. Andika tu, jiepushe kula chakula ambacho sio sahihi. Kwa nini nimesema hilo neno? Kwa sababu ya kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Yesu anasema maneno haya kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4, Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 13 na 14. Anasema Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Hapo ukisoma hapo, cha kwanza Yesu anasema maji yanayotoa yeye yanaondoa nini? Yanaondoa kiu. Alafu anasema sio tu kuondoa kiu, yanapoondoa kiu kuna kitu kingine yanafanya. Ni yale yale maji ambayo yameondoa kiu yanageuka, yanaanza kutoa nini? Chemichemi ambazo zinabubujika uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo mimi nataka niseme hapo, nataka niseme kwamba kila unachokisikia kwenye masikio yako au unakitazama kikiwa ni tofauti na neno la Mungu, kinarudisha kiu alafu kinazima chemichemi. Kwa sababu mara baada ya kusikia kitu kibaya ambacho si sawa, ukumbuke kwamba ni kwamba umekula. Kwa sababu sisi chakula cha kiroho tunakula kwa njia ya kufanya nini? Ya kusikia, na njia ya kufanya nini? Ya kusoma au ya kuona. Kwa hiyo madhara yametokea kwa Wakristo wengi, wameshindwa kuendelea na kile ambacho Mungu anataka waendelee nacho, ni kwa sababu ya kusikia vitu vibaya na kuangalia vitu vibaya. Vimerudisha kiu ambazo zilikuwa wakati wa kale na zimezima chemichemi. Kwa mimi na wewe, ili tubaki kuwa salama katika Kristo Yesu, tujiepushe sana kusikia vitu vibaya na kuangalia vitu vibaya, kwa sababu madhara yake ni kwamba ile kiu ambayo ilikuwa imeondoka inaweza ikarudi, kwa sababu umesikia kitu ambacho sio sawa. Lakini ukiendelea kusikia neno la Mungu, bubujiko litaendelea na zile kiu hazitarudi. Kwa hiyo ili usipate tabu sana kujifikiria kwamba ile dhambi ili nifanye nini ili isirudie tena, epuka kusikia vitu vibaya, epuka kuangalia vitu vibaya. Chagua kilicho sahihi, sikiliza kilicho sahihi, ili kwamba chemichemi zisizime wala kiu isifanye nini, isirudi tena. Kwa hiyo kwa sehemu hiyo utakuwa umejiepusha sana na utakuwa uko salama muda wote na saa zote. Chemichemi zitakuwepo na kiu hautakuwa nayo tena. Lakini pia Yesu anasema chakula hiki ukila, anasema hutaona njaa tena. Hana maana njaa kama njaa ambayo tunaifahamu, ana maana yale matatizo ambayo huwa yanawakuta watu, sisi hayatatukuta tena. Na zile kiu ambazo watu wanakuwa nazo, unajua kuna watu wanasema hivi, ukiwa mlokole unaweza usiwe mzinzi. Yaani kuna watu ukisema habari ya uzinzi wanafikiri kwamba haiwezekani kukaa katika Kristo na usiwe mzinzi. Lakini sisi tuko katika Kristo tunaelewa hiyo kwamba inawezekana usiwe mzinzi, inawezekana usikae katika yale mambo ya uharibifu, inawezekana usikae katika dhambi. Lakini cha msingi unasikia nini na unakula nini? Kwa sababu vile unavyosikia na vile unavyoona, unavyotazama ndivyo vinavyoenda kuattract huko ndani, kuharibu huko ndani. Unajikuta hauendelei na maisha ya wokovu, hauendelei na Mungu.
Kwa hiyo asubuhi ya leo neno ambalo nimeweza kukwambia ni kwamba Mungu anataka tusikie neno lake ndio chakula, tusikie neno lake ndio kinywaji cha kweli. Tunapokula neno, tunaposikia neno, tunapotazama neno, tunakaa humo na kutulia humo, chemchemi haziwezi kuzima katika jina la Yesu. Amen.